Katika hali ya kushangaza tunaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize anaenjoy maisha yake, na kikubwa zaidi tunaona kila mtu amekuwa akienjoy the way ambavyo amekuwa akiweka mahusiano yake, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa upande mmoja ama mwingine Harmonize ameonekana kunaswa na mrembo ambaye kiukweli ni mzuri kama KAJALA, au sio? Sasa hapa nataka nikuletee habari bwana. Sasa wakati jamaa anazungumzia kuhusiana na mambo ya kuwa single kwa mfano, tunakumbuka ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba yeye mwenyewe anatamani sana watu wajue kwamba yeye yuko single, au sio? Na aliandika kwamba staying single is a thousand times better than being half loved. Maana yake yani bora uwe single. Sasa hivi kuna mrembo ambaye ni mkali sana ambaye Harmonize anatoka naye, ni bonge moja la pisi, ni bonge moja la dem ambalo kwa namna moja ama nyingine tuliweza kurispoti wiki kadhaa zilizopita au siku kadhaa zilizopita, ambapo tuliweza kumuona mwanamke huyo akiwa pamoja na Harmonize, lakini end of the day tunaona mwanamke huyo aliweza kuwa na Harmonize, aliingia gym na vitu kama hivi. Sasa aliweza kufumwa katika yacht. Kuna boti moja ambalo tunaona Harmonize alikuwa ana bang na washikaji na bang na jembe ni jembe wakiwa wanakula bata huku mziki ukiwa unaendelea. Ni kitu ambacho Harmonize alikuwa ana kifanya. Kwa na enjoy sana ngoma kali ambayo amefanya na Khaligraph Jones, ngoma kali ambayo ameweza kufanya na yule jamaa kutoka pale 254. Ni best rap ambaye kiukweli ni mkali kinoma noma. Sasa katika ngoma yetu tunaona hata mwanamke huyo alikuwa na have fun, anacheza na nini, kwa na support kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa upande wa Harmonize inaonekana ameweza pengine nasema kwamba kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanikiwa kwa sababu kwa sasa hivi tunaona ameweza kunyaka pisi moja kali sana ambayo kiukweli tunaona alikuwa na fedha case, lakini after that tukaona amekuja kuonekana na mwanamke huyu. Wengi wanasema kwamba mwanamke huyu ni kutoka pale Rwanda, ni kitu ambacho wengi hawajui, na anasema kwamba wengi wanaojaji maisha yake hawamfahamu vizuri. Hawamfahamu vizuri hata kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye yuko kimya sana na wengi hawajui nyuma ya pazia kuna nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wengine pengine wanaweza kusema kwamba sisi tunamjua pengine KAJALA, lakini hapana. Kuna kitu ambacho Harmonize anataka kuambia watu kwamba yeye kwa kweli haipo katika mahusiano na mtu yoyote, kwa sababu tunaona mambo yaliyomkuta ni mazito sana, na tunaona jinsi ambavyo aliweza kubwagana na KAJALA ni kutokana na kutoheshimiana, lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe Harmonize ameonekana kutoamini tena wanawake ambao kwa namna moja nyingine wamekuwa katika mahusiano. Kwa hiyo huyu ambaye yuko naye sasa hivi inawezekana pia akawa katika mahusiano naye, lakini japo hajaweka wazi kwa sababu yeye anasema yuko single, lakini huyu tuweza kumspot kwa sababu katika celebrity ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava kumwacha Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ana ufundi mwingi sana katika utunzi, lakini pia ni jamaa ambaye mwenye mafanikio makubwa na hakuna mwanamke ambaye hamkubali Harmonize. Na anasema kwamba wako wengi sana ambao wanampenda. Kuna mwingine ameweza kuchora tattoo yake, wengi hatujajua ni nani ameweza kuchora tattoo, na hii tattoo iliweza kuchorwa kwenye paja, nadhani itakuwa la kulia hivi, ambapo tunaona yeye mwenyewe Half Amazing ameweza kuweka pale kwamba kuna mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine anamkubali sana, lakini sasa kwa Harmonize yeye mwenyewe anasema kwamba wala hakubaliani naye kabisa, yani hakubali kabisa kuwa katika mahusiano na huyo mwanamke kwa sababu pengine upendo wake ni mkubwa sana, lakini kwa namna moja ama nyingine yeye anasema kwamba hapana, yeye kwa sasa hivi yuko busy sana kuhakikisha kabisa kwamba mambo yake yanaenda vizuri, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize amechoshwa na drama ambazo amekuwa akikutana nazo kwa wanawake ambao amekuwa akiingia nao katika mahusiano. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Wewe dondosha maoni yako. Je, Piskali unaifananisha na KAJALA? Je, katika mikato ambayo imekuwa ikitoka, je, unahisi kwamba KAJALA anafua dafu hapa au Harmonize atakuwa amechemka? Kuchemka nako pia kupo. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Karibu sana.
Kisha na subscribe, share, like.